Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Azam FC ya kutoka pale mjini Dar es Salaam umeweza kumalizika ambapo timu ya Azam FC imeweza kushinda kwa goli 1-0. Goli la dakika ya 33 katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Lakini mbali na hilo ni kuhusiana na kadi nyekundu ambayo alipewa Ibrahim Bacca, ambao watu wengi wanasema kwamba ilikuwa sio halali, lakini wengine wanasema kwamba ilikuwa ni halali. Ukweli ni kwamba refari wa mchezo huo hapa hivi Ahmed Arajiga, kwanza tumpigie makofi kwa sababu alifanya maamuzi ambayo ni sahihi kabisa na kuonyesha kwamba ni mwamuzi ambaye alistahili kupewa tunzo kama refa bora katika msimu ulioisha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba Ahmed Arajiga alitafsiri sheria muhimu kabisa ya mpira kwamba ndiyo kwamba Ibrahim Bacca alikuwa sio beki wa mwisho, lakini kiuhalisia ulikuwa ni kwamba Ibrahim Bacca alikuwa ni beki ambaye alimzuia mshambuliaji ambaye alikuwa anaenda kuonana na golikipa, ikimaanisha kwamba anaenda kwenda kuonana na goli katika hatua ya kwenda kufunga. Hivyo basi kwa kanuni mpya za FIFA zinasema kwamba ile ni red card ya moja kwa moja, kwa sababu kama mchezaji anaenda kwenda kumuona golikipa na akafanywa madhambi ambayo ni ya kumzuia kwenda kukutana na golikipa, sheria za mpira mpya ambazo zimetengenezwa zinasema kwamba sio lazima awe ni beki wa mwisho, lakini kama hata alimzuia tu mchezaji kwenda kuonana na golikipa au kwenda kufunga, na kama alikuwa ni mchezaji wa mwisho, ni red card ya moja kwa moja. Hivyo basi kwa Ahmed Arajiga ilikuwa sio jambo gumu sana kutoka dili pale nyekundu, lakini badala yake aliingia tu mfukoni na kutoka dili nyekundu na kumpa moja kwa moja Ibrahim Bacca, na Ibrahim Bacca alionekana kama vile akilalamika, lakini ukweli ni kwamba Yanga hawajaonewa, lakini badala yake ile pale ilikuwa ni red card ya moja kwa moja. Hivyo mpaka mchezo unamalizika kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Azam FC, Yanga Sport Club 0, timu ya Azam FC goli 1. Lakini jambo la kujiuliza ni kwamba kwa sababu gani kocha wa timu ya Yanga Sport Club Miguel Gamondi anasema kwamba ile pale ilikuwa sio nyekundu, na yeye ni mtu wa kwanza kabisa kuona kwamba na kusema kwamba waamuzi katika mchezo wa dabi walikuwa kwa sahihi. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.